Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni mada kwa kina inayoangazia ujumuishwaji wa wanawake katika huduma za kifedha nchini Tanzania.
Mpaka ilipofika mwaka 2017 ndipo tulipoamua sasa kuangalia ni nani ambaye ameachwa nyuma. Ikaonekana kwamba wanawake ndio walioachwa nyuma.
Na je, wafahamu tofauti ya adhuhuri na alasiri? Ambatana nami basi hadi mwisho katika kipengele cha Jifunze Kiswahili. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 4 ya mwezi Aprili mwaka 2024, siku ya kimataifa ya uelimishaji kuhusu mabomu na msaada wa kuchukua hatua. Mimi ni Assumpta Massoi, ninakukaribisha kupata tuliokuandalia hii leo, ambapo katika mada kwa kina tutamulika kuhusu ujumuishwaji wa wanawake katika masuala ya kifedha nchini Tanzania. Lakini hebu kwanza tupate muktasari wa habari leo ukiletwa kwako na Arnold Kayanda.
Asante Assumpta. Leo ni siku ya kimataifa ya uelimishaji kuhusu mabomu ya kutegwa ardhini na msaada wa kuchukua hatua dhidi ya mabomu hayo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mabomu, vilipuzi na vifaa vingine vya mlipuko vinaendelea kuua na kujeruhi watu katika maeneo mengi yenye changamoto kubwa za migogoro duniani, na matokeo yake vifaa hivyo vya mlipuko kwa wastani hukatili maisha ya mtu mmoja kila saa, na waathirika wakubwa wakiwa ni watoto. Mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa katika eneo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu, Jamie McGoldrick, anaelekea Gaza leo. Umoja wa Mataifa unaeleza kuwa mapigano makali kati ya wanajeshi wa Israel na makundi yenye silaha ya Palestina yanaendelea kuripotiwa katika sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza. Na mfumo wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO wa ufuatiliaji kuhusu mashambulizi dhidi ya huduma za afya SASA wameeleza kuwa inatia wasiwasi kwamba nchini Ukraine wahudumu wa afya katika gari za wagonjwa na wafanyakazi wengine wanaotoa huduma za usafiri wa afya wanakabiliwa na hatari ya kujeruhiwa na kifo mara tatu zaidi ya ile ya wafanyakazi wengine wa huduma za afya. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye nijifunze Kiswahili na tutaelekea Nairobi, Kenya kwa Dr. Josephat Gitonga kufafanua maana ya maneno adhuhuri na alasiri. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022 年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi ni wasaa wa mada kwa kina. Leo mada kwa kina inaangazia ujumuishwaji wa wanawake katika masuala ya kifedha kwa lengo la kutimiza lengo la Umoja wa Mataifa la usawa wa kijinsia katika nyanja zote, kwa lengo hatimaye kukwamua jamii kiuchumi. Flora Nducha wa idhaa hii anazungumza na Nangi Moses Massawe kutoka Benki Kuu ya Tanzania, ambaye ni meneja wa kitengo cha huduma jumuishi za kifedha. Nangi aliyekuwa hivi karibuni hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kuhudhuria mkutano wa 68 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW68, anaanza kwa kueleza juhudi zinazofanyika katika taifa hilo la Afrika Mashariki kuwajumuisha wanawake katika masuala ya kifedha.
Kwanza kabisa masuala ya huduma jumuishi za kifedha kwa upande wa Tanzania ilianza mwaka 2006, lakini kwa kipindi hicho tulikuwa tunazungumzia kwa ujumla wa Watanzania. Mpaka ilipofika mwaka 2017 ndipo tulipoamua sasa kuangalia ni nani ambaye ameachwa nyuma. Ikaonekana kwamba wanawake ndio walioachwa nyuma, kwa sababu mwaka 2017 tulipofanya utafiti ilionekana kwamba wanawake ni 60% ambao wanapata huduma jumuishi za kifedha, wakati wanaume ni 71%. Kwa hiyo kulikuwa na tofauti ya asilimia kama 10 na point.
Kwa hiyo kuanzia wakati huo kukawa na juhudi za makusudi za kumpeleka mwanamke mbele zaidi. Katika framework, tuite framework ambayo huwa mkakati wa kitaifa wa huduma jumuishi za kifedha ulimweka mbele mwanamke kwanza.
Mkakati.
Kwa hiyo kulikuwa na ukurasa maalum ambao ulikuwa unamzungumzia mwanamke, matatizo aliyonayo, kwa nini hapati huduma jumuishi za kifedha sasa na mwanaume, na mikakati gani ichukuliwe ili mwanamke aweze kusogezwa mbele. Tuliangalia ni kitu gani ambacho kinamfanya mwanamke abaki nyuma. Kwanza ilikuwa ni mila na desturi zetu ambazo zilikuwa zinamfanya mwanamke mfano asiweze kuwa na simu, kwa sababu simu ni sehemu mojawapo ambayo inamfanya mwananchi aweze kupata zile huduma za kifedha. Ya pili ilikuwa upande wa elimu. Wanawake tulikuwa tuko nyuma. Utakuta tunaanza vizuri, lakini jinsi tunavyoendelea mpaka inafika sekondari, namba ya wanawake inazidi kupungua katika masuala ya elimu. Na suala lingine la tatu ambalo lilikuwepo ni ile bado tunarudi kule kwenye hasa kwenye mambo ya mila na desturi. Wanawake tulikuwa hatuwezi kuwa na chombo chochote ambacho tutakiweka mbele tukisema kwamba hiki ndio tutakitumia kama dhamana wakati wa kuchukua hiyo mikopo au wakati wa kupata hizo huduma.
Dhamana.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vimeturudisha nyuma. Na pia ilikuwa suala la mambo ya vitambulisho.
Sasa katika kuhakikisha mnawajumuisha baada ya kutambua changamoto zilizokuwepo za kumrudisha mwanamke nyuma, nini ambacho mmekifanya?
Kwanza tulijitahidi kwenda haraka sana kuhakikisha kwamba wanawake wanapata vitambulisho, na hilo tuliweza kulifanikisha. Alafu lingine ilikuwa ni kwamba wanawake waweze kumiliki ardhi ambazo ziwasaidie katika kupata mikopo na vitu kama hivyo, tuliweza kufanikisha. Na vile vile tuliandaa mkakati maalum kwa upande wa elimu, ambapo huyo mkakati ulikuwa unaweza kuwafikia wanawake wengi. Kwa hiyo mpaka tulipokuja kupima tena mwaka 2023 tukakuta kwamba tumepunguza wanawake sasa hivi ambao wanapata huduma za kifedha na kuzitumia ni 74%, wakati wanaume ni 77%. Kwa hiyo sasa hivi tumepunguza kufikia ile 10% iliyokuwa tofauti, sasa hivi tuna 3%.
Aha. Sasa tuje kwenye huo mkakati wenyewe unaofanya, mnatumia njia zipi kuhakikisha mwanamke anajumuishwa? Maana saa hizi tuko katika maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Ni sawa kabisa. Kwenye huu mkakati sasa, kwa sababu bado hatujaridhika kwamba kuna hiyo 3%. Wanawake wanatofautiana. Kuna ambao wako vijijini, wengine wako mijini. Kuna wanawake watu wazima na kuna vijana. Kuna wanawake ambao wana elimu na wengine hawana elimu. Kwa hiyo tumeanza sasa kuweka mikakati kwa kufata maeneo tofauti walioko na jinsi maisha wanavyopiga hatua. Kwanza tumeangalia mfano kuna wale ambao wako mashuleni, wengine hawako mashuleni. Kwa upande wa elimu, mambo ya elimu ya kifedha tumeliingiza kwenye mitaala ya shule, shule ya msingi mpaka chuo kikuu.
Kwenye mtaala wa shule.
Kwa hiyo ataenda na hiyo elimu ataelewa. La pili ni kwamba tumeangalia wale ambao wako nje ya mfumo wa shule. Kuna mkakati maalum ambao nao tumeutoa kwa ajili ya kama mwongozo wa kuwafundisha wale walioko nje ya mashule. Kwa hiyo hilo tumeweza kulifanikisha. Suala lingine, kuna huduma hii inamfaa mwanamke, huduma hii haimfai kwa sababu mbalimbali.
Huduma hii inamfaa.
Mfano, kuna huduma zilitoka inaitwa moja hiyo inaitwa Timiza. Iliangalia wanawake wengi, mfano wale wakina mama ntilie.
Wale siku hizi wanaoita mama lishe.
Wanajiunga mama lishe. Wanaingia wakijiunga kwenye ile huduma, anapata ile huduma asubuhi, anakopa hela, anaenda fanya shughuli zake, jioni anairudisha. Kwa hiyo kwenye huu mkakati tumeangalia ni huduma zipi ambazo zinawafaa wanawake ili waweze kujiunga zaidi, kwa sababu unaweza ukaweka huduma hapo hawazitumii kutokana na mazingira yao. Kwa hiyo katika kulifanikisha hilo, kwanza tumefanya stadi ya kuangalia ni huduma za namna gani ziwepo, na matokeo yake hayo tunawapa sasa wataalamu mbalimbali ambao wako tayari katika kuandaa hizo huduma. Na suala lingine huku nyuma ilikuwa kwamba hata wakiandaa Lakini kwa sababu wanakuwa hawaelewi vizuri ile huduma, wanashindwa kuipeleka kwenye soko. Kwa hiyo sasa kama Benki Kuu tumeandaa, kuna kitengo maalum ambacho wale ambao wanaweza kuandaa hizo bidhaa wanaweza kaleta pale, au hiyo huduma wanaweza kaleta pale Benki Kuu, tukawatengenezea mazingira ya kufanya majaribio, na hiyo ikipita inakuwa zaidi wao kuingia, rahisi kwao sasa kuingia kwenye soko, na hiyo huduma ikatumiwa na wanawake au
Na inawafikia wanawake wote mpaka walioko vijijini.
na yote hayo tumeyaangalia. Ndio maana tuliangalia wanawake wanatofautiana. Tusiseme kwamba hii wakipata hii huduma itakuwa ya wote, hapana, wengine hawataitumia. Sasa kwenye hii mkakati huu tuliofanya huu wa 2023 ambao utadumu mpaka 2028, hivyo vitu vyote tumeviainisha kuangalia wanawake katika makundi mbalimbali.
Wanapopewa hii mikopo, kwa sababu changamoto kubwa imekuwa ukienda benki kukopa wanakuambia lazima uwe na dhamana. Sasa dhamana kwa hawa wanawake, maanake si wote wanamiliki ardhi, si wote wanamiliki nyumba, inakuwaje?
Ndio. Kwa makundi kama ulivyosema, mfano hawa kina mama lishe, wengine ni kwamba wanakuwa kwenye makundi. Kundi ni dhamana, inaweza ikamsaidia kuhakikisha anapata hiyo.
Aha.
Swala lingine ambalo tumeliangalia kwa makundi mengine ya wanawake ilikuwa mfano hilo swala la kuwa na ardhi. Sasa wengine kama ulivyosema hawana ardhi. Kwa hiyo sasa hivi kama nchi tunaandaa sheria ambayo itaruhusu hata zile bidhaa ambazo
Zile zinazohamishika
zinazohamishika na zenyewe zitumike kama dhamana, kwa sababu kabla ya hapo ulikuwa huwezi kuitumia hiyo. Ukienda benki wanakuambia bwana, hii bidhaa wewe unaleta hii bidhaa, kesho haipo. Lakini sasa tunataka kuzipitisha kisheria kwamba na zenyewe zikubalike kuwasaidia, mfano magari.
kama nini labda. Sasa changamoto ni zipi hasa kuhakikisha kila mwanamke anafikiwa na hizi huduma jumuishi za kifedha?
Maana kwenye huduma za kifedha kuna mambo mawili, kuna kufikiwa na kuzitumia. Tunaweza tukakuletea mpaka mlangoni, lakini usiweze kutumia kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokiangalia ni kufikiwa. Pale walioko mjini tunasema karibu 100% wameshafikiwa, kwa sababu tunaangalia kama huduma iko katika mzunguko wa kilomita 5, tunaamini wewe umeshafikiwa na huduma. Lakini kwa wale walioko vijijini ilikuwa 86% tu ndio ambao wamefikiwa. Kwa hiyo kuna asilimia haijafikiwa. Lakini sasa kitu kikubwa ni kwamba ni wapi walipo ili waweze kufikiwa. Sasa hivi kuwafikia, sehemu kubwa ambayo inaweza kutusaidia ni teknolojia iliyopo.
Mwisho, unapenda kutoa wito gani hasa kwa wanawake ambao wanakufuatilia sasa hivi kuhusiana na ujumuishaji wa wanawake katika huduma za kifedha?
Tuwe tayari. Utayari ni muhimu sana kupokea hili swala linapokuja mbele yao. Tusipokuwa tayari, hatutaweza kufanya kitu chochote.
Shukran sana Flora Nducha na Nangi Massawe kwa mahojiano hayo, na kila laheri Benki Kuu ya Tanzania kwa juhudi za kumkomboa mwanamke kifedha. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Mchambuzi wetu leo ni Dr. Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anafafanua tofauti ya adhuhuri na alasiri.
Maneno mawili yanayotatanisha ni maneno yanayoangazia majira ya mchana, adhuhuri na alasiri. Adhuhuri ni majira ya asubuhi kwenda hadi alasiri, yaani kati ya saa 6 hadi saa 8. Kwa mfano, inakisiwa kwamba binadamu hufanya kazi vyema wakati wa adhuhuri. Alasiri ni majira kati ya adhuhuri na jioni, ni kati ya saa 8 hadi saa 10 mchana. Kwa mfano, masomo ya alasiri hutatiza wanafunzi wengi kwa sababu ya uchovu. Asanteni.
Shukran sana Dr. Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Bila shaka mtazamaji wetu sasa utaweza kutofautisha. Nami kufikia hapo ndio natamatisha jarida letu la leo. Tukutane tena Jumanne ijayo kwa mada nyingine kwa kina, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X zamani Twitter, rambaza HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.